Mi naitwa Florence.
Yes.
Mi niko na furaha, nashuhudia nimepatana na nguvu za Mungu.
Amen.
Nilitoka hapa nikaenda Kitui.
Aha.
Mama yangu alikuwa anasumbuliwa sana na bibi ya kijana yake.
Baba yako.
Mama yangu ndiye amebaki peke yake.
Okay.
Sasa huyo msichana alikuwa anaenda analewa, anakula milaa, anakuja kumtusi kila siku.
Huyo ni bibi ya brother yako.
Ni bibi ya brother yangu.
Okay.
Sasa mimi nikapigiwa simu nikaambiwa, hiyo siku nilikuwa naomba tu, tulikuwa hapa. Sasa the following day ndio nilienda hiyo Monday. Vile nilifika, hata hii maombi tunaombanga hapa nimeona inasaidia sana. Ndio tulikuwa tunaomba tukisema tunavunja nguvu za kiuchawi, za kiuganga, za kimdevil worshiper, za majini.
Yes. Aha.
Sasa mimi vile nilifika nilienda nikapata na yeye msichana kumbe amejipanga na machupa zenye analewa nazo, ameokota zote ameweka kwa nyumba. Ndio akuje kunikatakata na hizo chupa kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake. Anakunywa akikuwekea chupa.
Sasa vile tulikuwa tunaomba hapa ni kama alisense. Na yeye sasa akaanza kujipanga, akaokota chupa akamwaga kwa nyumba.
Kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake. Sasa mimi vile nilifika, nilienda nikamwambia, wewe utatoka njoo hapa unautusia mama kila siku hapa, si kwako, enda pale kwako kakae hapo. Ama tu uende kwenu juu sasa hiyo matusi ya kila siku haitawezekana.
Aha.
We, vile nilimwambia hivyo sasa nilikuwa naongea kama mtu na nguvu zangu. Msichana alinitusi, nikatoa ile jasho konde konde.
Ngoja kwanza. Alikutusi mpaka ukasweti.
Alinitusi nikasweti kale kasweti kadogo kadogo.
Ukiona mtu anatusiwa na sweti, ina maana kwamba matusi yenyewe ilikuwa imeenda shule.
Sasa nikaenda. Sasa mimi nikaenda nikachukua, na sasa akakimbia akaingia kwa nyumba akajifungia hapo.
Aha.
Mimi nikaenda na mimi nikachukua anointing. Nikakuja nikamwaga hapo kwa mlango hivi.
Aha.
Nikamwambia, wewe, nimekuambia utoke na utoki, umenitusi. Ukilala kwa hii nyumba leo, Nabii Jeremiah hajaitwa na Mungu.
Wow.
Nabii Jeremiah hajaitwa na Mungu.
Na anijui?
Hakujui.
Aha.
Hey, vile nilimwambia hivyo, mi akaniambia sifungui. Nikamuuliza ati ufungui? Nikamwambia sawa. Nikaenda nikachukua nini chuma. Nikapewa chuma ilikuwa hapo. Nikadunga mlango, nikadunga mlango hapa chini, nikapata mashimo. Nikaendea ile anointing ya maji. Nikakuja nikamrushia, alikuwa amesimama kwa mlango side ya ndani na mimi niko nje.
Aha.
Vile nilimrushia hivi, alianza kutetemeka hivi, kufanya fanya miguu hivi, nilikuwa namuonea kwa mashimo ya mlango.
Kwani ulitoboa shimo mingi?
Hapa chini hivi. Ndio nione vile nitarusha hii anointing.
Ukarusha maji.
Nikarusha hii ya maji sasa. Alifungua mlango mwenyewe.
Ngoja kwanza. Ulitoboa watu mlango wakiona
Walikuwa wanaona tu nilidunga hivi, nikadunga, nikatoboa mashimo, nikapata pale.
na ukafinya maji kaingia ndani.
Nikafinya hivi ikaingia ndani. Na yeye alikuwa amesimama zaidi ya ndani.
Aha.
Nikaona ameanza kufanya miguu hivi hivi hivi.
Aha.
Alifungua mlango peke yake.
Aha.
Kufungua mlango, we, kumbe alikuwa amevunja chupa mbili, aligonganisha hivi zikapata meno.
Aha.
Ndio sasa mwenye atakuja akuje kumdunga nazo.
E.
Nilikuja hivi na yeye akatoka, tukaangaliana hivi.
E.
Nikamwambia, nikamuuliza ni nani ulikuwa unashikia chupa? Hakuna damu yangu itamwagika, lakini yako ndio itamwagika.
Aha.
Hey,
After kutupa maji ndani.
sasa venye nimetupa maji si ametoka.
Yes.
Nikamwambia hakuna damu yangu itamwagika ama ya watu wetu itamwagika, lakini yako ndio itamwagika.
Aha. Okay.
Mbona nimekwambia hapa ulali, na ukilala hapa Nabii Jeremiah hajaitwa na Mungu.
We. Sasa unajitetea na jina langu.
Akatoka.
You know, mkono nasema nikienda kule nitataja tu jina la Jeremiah. Unajua jina lako hata kwa watu hata kwa anga haijulikani, lakini baba yako anajulikana. Kwa hivyo mtoto wa mfalme ni mfalme. Mwingine alienda kazini akasema, akaulizwa mdosi wako ni nani hapa? Akasema ni Jeremiah. Sasa Jeremiah ni nani? Akasema hii maofisi ni mingi sana, Jeremiah kwa huku ndani ndani, na akaandikwa permanent. Mzee mwingine si kama kwa ibada leo ama anakuja ibada ya pili, na akapata kazi na anaendelea. Tumia jina ambaye ina uwezo. Jina lote ni majina, lakini ya Yesu imepita majina zote. Aha, mama tumalize sasa.
Sasa Sasa msichana akatoka nje na hizo machupa, nikamwambia hivyo. Vile nilimwambia hivyo alikaa chini. Nikaona ni kama amebadilika, ile matusi alikuwa nayo hakuna. Nao chifu amekuja, mzee wa kijiji amekuja.
Ala.
Sasa wao wamezunguka hapa wanachukua video wa huko mbali.
Wanachukua video.
Wakiwa huko mbali hawataki kumkaribia hapo.
Na wewe umemkaribia.
Mimi tunaangaliana hivi, tuko hapo hivi tukiangaliana hivi.
Mpaka chifu anaogopa.
Ako hapo kando. Sasa ndio nikamwambia
Inua mkono sema, yeye yeah, chifu kuogopa ilikuwa hatari. Aya ya, aha.
hadi chifu akaniuliza sasa na huyo ni nani? Huyo pastor ni mgani?
Aha.
Nikamwambia anaitwa Nabii Jeremiah Kioko.
Mhm.
Sasa tukakaa hapo, huyo msichana ikifika hapo kitu saa 9 hivi.
Yes.
Sasa akatolewa hizo vitu zake, alienda, alikuwa anachukuliwa video akitembea akienda.
Akachukua vitu.
Nikamuuliza, sasa si nilikwambia ukilala hapa Nabii Jeremiah hajaitwa na Mungu, umeamini ameitwa?
Aha.
Hakuongea, alienda akaendanga kabisa na hajawahi rudi hapo.
Alienda akiendanga. Patia Yesu makofi mazuri sana.
Alienda akienda.
Inua mkono sema, wale wanaonisumbua wataenda wakiendanga. Wacha mama nikuombee asije akarudi. Maandiko inasema pepo huwa inarudi. Baba, naomba iwe permanent kwa jina la Yesu. Amen.